Basi movie inaanza na kumuintroduce bwana mmoja anayeitwa Liao Tai pamoja na mwanaye anayeitwa Liao Jie. Na huyu mtoto wake yuko darasa la 5 hivi kwa sasa. Sasa kila siku dogo akitoka shuleni anaamua kwenda sehemu ambapo baba yake anafanya kazi, na baba yake anafanya kazi kama bwana waiter. Na inaonekana kwamba Liao Tai amekuwa akimlea mtoto wake yani Liao Jie peke yake, na sababu kubwa ni kwamba mkewe alifariki. Sasa siku moja jioni bwana, wakati mwamba akiwa na enjoy jioni yake anapiga saxophone nini, tunamwona mwanamke mmoja mrembo kweli kweli. Na huyu mwanamke alikuwa anaitwa Lin. Alikuwa amefika pale bwana na amekuja kwa ajili ya kuchukua au kukusanya kodi. Sasa wakati wanaendelea na mazungumzo pale, Lin Shin, yani yule mdada, akamwambia kwamba kuna duka ambalo liko karibu kabisa na barabara, yani upande wa barabarani kabisa, liko available kwa sababu linamilikiwa na bosi wake pia, huyu ambaye anamsaidia kukusanya kodi. Sasa liko available kwa ajili ya kufanyaje, ya kukodisha. Kama mtu analihitaji anaweza akaja bwana akalichukua. Lakini pia Liao Tai akawa anatamani kushare yeye pamoja na Lin Shin. Lin Shin amekuwa na ndoto ya kuanzisha saluni yake. Lakini jamaa akasema, kusema ukweli kwa sasa, kusema kweli sina pesa na itakuwa ni ngumu sana kwangu kuweza kuweka investment kwenye hiyo biashara. Sasa baada ya Lin Shin kuondoka pale, tunamwona Liao Tai akiwa na mwanae na akiwa anamvalisha nguo Liao Jie, anamuonyesha kwa sababu kama alikuwa anaishona hivi hiyo nguo inaonekana haijakamilika kabisa. Na akati anafanya hivyo kwa sababu yupo na kijana wake na walikuwa wanaelewana kweli kweli, basi jamaa akanamwambia mwanae kwamba mwanangu, tufanyeje ili tuachane na huu maskini tuweze kukodi lile duka na kuanza hii biashara. Unajua jamaa alikuwa anapata hela ndogo sana, lakini pia Liao Tai alikuwa anaamini kwamba kwa hela ndogo ambazo anazipata anaweza kujitahidi kusevu kwa kiasi kikubwa sana, na ikamsaidia yeye na familia yake na kukusanya pesa ndani ya miaka 3 ambazo zinaweza zikawasaidia kufungua hiyo biashara. Sasa kusikia hivyo Liao Jie akawa excited kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu kufungua saluni ilikuwa ni ndoto kubwa aliyekuwa nayo mama yake, yani mama yake aliyefariki. Ilikuwa ndiyo ndoto yake kubwa kweli kweli, kwamba siku moja waje wamiliki saluni. Lakini kwa bahati mbaya hiyo ndoto haijawahi kutimia. Kwa nini? Kwa sababu bi mkubwa alifariki mapema kabla ya kutimiza hiyo ndoto. Sasa asubuhi inayofuata Liao Jie mtoto yani alivyoamka alikuwa yuko excited kweli kweli, na dogo akaanza hadi kuhesabu siku eti kwamba leo siku ya kwanza yani akisubiri kwamba siku 360 ngapi ziishe, zije 360 ngapi zingine, yani miaka 3 ipite ili baba yake aweze kuitimiza hiyo ndoto. Lakini dogo alichokuwa anakifikiria ni kwamba familia yake na kwenda kuachana na umaskini na baba yake anaenda kumiliki duka muda si mrefu. Yani hicho ndio alichokuwa anakiona zaidi kuliko jambo jingine lolote yani. Sasa siku moja akati ametoka shule, akawa amekutana na vijana watatu ambao wakaanza kumuonea na kumtukana pale kwamba baba yake maskini, hawana kitu, very poor. Lakini pia dogo akawa anaogopa kweli kuwarudishia au kugombana nao, kwa sababu kusema kweli ukiangalia wale washikaji walikuwa ni wakubwa zaidi yake. Sasa jioni ile dogo akawa amemsindikiza baba yake bwana. Wameenda kwenye party ya harusi ambayo ilikuwa ni sherehe ya mjomba wake bwana. Sasa baadaye tunamuona Liao Tai akiwa amepiga ulabu wa maana, yani amepiga maji mbaya. Jamaa alikuwa kichwa kidogo kweli kweli, yani pombe mbili tu kashalewa. Sasa muda huo akawa ameenda kutapika vibaya. Sasa akiwa amelewa kiasi kile, akamwambia mwanaye kwamba amepata mkopo kutoka kwa kaka yake, na huo mkopo ungetosheleza kabisa wao kufungua biashara na kuanza biashara haraka iwezekanavyo. Hizo hela alizoazimwa na kaka yake, anaweza kununua vifaa pia, lakini pia ana uwezo wa kununua hilo duka bwana. Sasa Mtoto wake kusema kweli akawa amefurahi sana, na alikuwa anaiona kabisa ndoto ya familia yao ikienda kutimia haraka iwezekanavyo. Sasa asubuhi inayofuata wakati wakipata breakfast, tunaona Liao Jie pamoja na Liao Tiae, mtu na baba yake in short, wakawa wana discuss kuhusu biashara yao, na wakawa wanafikiria ni namna gani duka lao wataliendesha na vitu gani waweze kuvinunua kwa ajili ya duka lao. Lakini baba mtu akasema kwamba atamuuliza yule demu yule Lianshin kuhusu lile duka ambalo bosi wake alikuwa analipangisha. Kusema ukweli, maombi yao yalikuwa ni kwamba wakute lile duka bado liko available, wasije wakakuta limepangishwa kwa mtu mwingine. Sasa jioni ile baada ya kutoka kazini, Liao Tiae akawa anakumbuka kwamba Christmas inakaribia, na kwa sababu ya hiyo akaamua kumtaka kumnunulia mwanae zawadi. Zawadi gani? Ya baiskeli. Sasa akati amefika kwenye duka la baiskeli, akawa anapiga story na muuza duka lile, akawa anamwambia kwamba aisee, gharama za maduka zimepanda kwelikweli, na mmiliki wa duka amepandisha mara mbili ya gharama ambayo ilikuwepo kwa sababu kodi za ardhi zimepanda kwelikweli. Jamaa alishtushwa sana na hiyo habari. Bwana Liao Tiae akafikiria hili jambo moja litakuwa gumu sana kwa ajili yake yeye na familia yake. Lakini akawa amerudi nyumbani muda ule na akawa anasoma gazeti ambalo linaonyesha habari za kupanda kwa gharama za ardhi. Na muda huo sasa akawa anawaza ni namna gani ataongea na mwanae, atamwambieje hiyo habari ngumu, asimuone mwanae akilia kuhusu hilo jambo, kwa sababu walikuwa hawana hela ya kutosha tena ya kuweza kulimiliki tena lile duka ambalo walikuwa wanataka kulichukua bwana. Sasa siku inayofuata dogo akiwa shuleni, Liao Jiae, ghafla mvua ikaanza kunyesha. Sasa Liao Jiae akawa amekimbia na kwenda kwenye kibanda fulani cha mzee mmoja pale, anauzauza chakula nini pale, anauza zege na vitu kama hivyo. Akaamua ajifiche pale kwenye mwamvuli kwa sababu ya mvua bwana. Lakini alishangaa kumuona jamaa mmoja akiwa anashuka kwenye gari moja kali sana. Na huyu jamaa alikuwa anajulikana kwa jina la Bosia. Huyu jamaa alikuwa ni mtu tajiri kweli, na alikuwa anaheshimika kwa sababu yeye ndiye alikuwa anamiliki maeneo mengi sana ya maduka kwa mji ule yani. Sasa yule mshua alivyomuona dogo akiwa na loana na ile mvua, akamwambia njoo njoo, ingia upande kwenye gari yangu bwana. Sasa Liao Jie akawa amekubali na kuingia kwenye gari ya mshua bwana. Sasa wakiwa njiani mshua akamwambia kwamba nimeplani kukuteka kijana. Umeshaingia kwenye chuma alafu ndo unatangaziwa habari za kutekwa. Na mzee akamuuliza kwani hauogopi? Kwa sababu mimi haunifahamu. Lakini Liao Jie yeye akakaa kimya na kuangalia tu nje ya gari bwana. Chuma yenyewe ilikuwa ni Rolls Royce mzee. Kama ya Diamond ile. Lakini kwa bahati nzuri alirudi nyumbani bwana, hakuibiwa tena. Sasa baadaye dogo akawa amefanikiwa na kurudi nyumbani kwao akiwa na baba yake. Baba yake kama kawaida anapiga zake saxophone kujiliwaza bwana. Dogo akamwelezea baba yake kilichomtokea kuhusu yule mzee yule, yani Bwana Basia. Sasa baada ya kijana kumwelezea baba yake kuhusu Bwana Basia, mshua akawa amegundua kwamba dogo huyu mtu anayemzungumzia ni Basia. Basia ndiye mmiliki wa lile eneo karibu lote, maeneo yale na nyumba na maduka na vitu kama hivyo bwana. Na kusema kwamba mtu ambaye akimkorofisha yule mzee, yule mzee anampoteza dakika 0, kwa sababu yule mzee alikuwa anaogopwa kweli kweli, na kukuua wewe ni dakika 0 yani. Na kwa sababu hiyo walikuwa wanamuita Fox mzee. Na Liao Jiao alivyosikia vile, dogo akawa ameshtuka kweli kweli, kwa sababu yeye alikuwa hamfahamu yule mzee, kumbuka. Sasa muda ule baada ya mazungumzo hayo, Liao Tiae, yani baba mtu, akawa ameamua kumwambia mwanae ukweli kwamba mwanangu, hatuwezi tena tukamiliki lile duka kwa sababu pesa tuliokuwa nayo ni ndogo kweli kweli, na kwa sababu hiyo ni lazima nianze kupambana tena, ni save mpaka pale ambapo hela itaongezeka na tutafanikiwa kulimiliki tena duka. Kusema kweli, Liao Jiae akawa amekasirika kweli, yani hajafurahia, hajamkasirikia baba yake, lakini hajafurahia kwamba hawawezi kulimiliki lile duka tena kama ambavyo ilikuwa mpango wao yeye na baba yake. Sasa siku inayofuata bwana, baada ya dogo kutoka shuleni kama kawaida, njia yake ni ile ile, na siku ile pia akawa amekutana na Bosia Pale pale alipomkuta jana yake ile bwana. Dogo akaenda moja kwa moja mpaka kwenye gari ya bosia na kumgongea kwenye kioo. Mshua alivyoshusha kioo akamwambia, mimi sikuogopi na siwezi kukuogopa na ninakufahamu tayari. Kusema kweli bosia alikuwa impressed kweli na udogo, kwa sababu dogo alikuwa na courage ya maana. Yani oya, umeshatishiwa na baba yako kwamba huyu mtu dakika sifuri anakuondoa, lakini unamfuata bro. Sasa bosia kama kawaida akamuinvite dogo tena kwenye gari yake na kumruhusu aingie kwenye chuma bwana. Bosia akasema kwamba kijana, ninajua kila kitu kinachoendelea kwenye mtaa wenu na ninajua vile ambavyo wenzako wamekuwa wakikuonea wewe kila siku. Akamwambia sasa sikiliza, mimi nataka nikufundishe. Nataka nikufundishe namna ya kujitetea na kupigana na wote ambao wanakuonea na kukupiga pale ambapo unakuwa hujawakosea chochote. Akamwambia kupigana nayo kukuelekeza mimi sio kupigana nao hata kwa ngumi, ni kushinda kwa kujua taarifa. Akamwambia kwamba ukijua weaknesses zao, yani ukijua mapungufu yao hao, unaweza ukawafanya wakakupigia hata magoti bila hata kuwapiga au kugombana nao hata kidogo. Sasa usiku ule dogo baada ya kuona ndoto ya mama yake haitotimia, alikuwa amechanganyikiwa kweli kweli. Akawa ameondoka hadi nyumbani kwao, ameenda kwenye park, zile sehemu za kukaa watu mitaani. Amekaa pale peke yake akifikiria na kuwaza yani. Sasa Liao Tai akawa amempata mwanae, na kulikuwa kuna baridi, baba akavua koti lake na kumvalisha kijana wake bwana. Akimpa maneno mazuri mazuri. Akamwambia, kijana wangu, najua ndoto yetu itacheleweshwa tu, sio kwamba haitofanikiwa. Itacheleweshwa tu, lakini ninakuhakikishia kwa 80% kwamba ndoto yetu itatimia na siku moja tutafurahia matokeo ya ndoto yetu bwana. Sasa muda ukawa umeenda kweli kweli, na kipindi hicho kilikuwa kina baridi kweli kweli. Tunamuona Liao Tai akiwa nyumbani kwake anapiga zake msosi fulani hivi nini. Sasa jioni ile Lin Chan, yani yule mwanamama yule mrembo yule, akawa amekuja kwa ajili ya kuchukua kodi kama kawaida. Bahati mbaya alivyokuja siku ile, Liao Tai alikuwa hayuko vizuri kiafya kabisa, yani jamaa alikuwa amelala. Sasa mwanamama ikabidi aingie ndani na kwenda kumwangalia. Akawa amemwangalia pale, akaona jamaa ni kweli hayuko vizuri bwana. Basi akawa amemchukua Liao Jie, yani dogo, akawa amemchukua na kumwambia kwamba twenzetu kwenye mgahawa fulani tukapige msosi bwana. Akampa ofa kijana bwana. Sasa wakiwa pale mgahawani, Liao Jie akawa anamwambia Lin Shin kwamba yeye na baba yake wana mpango wa kununua duka, wa kumiliki duka maeneo yao pale. Lakini akaanza kumuomba kwamba tafadhali naomba utusaidie, naomba umsaidie baba yangu kwa kumpunguzia bei bwana, kwa sababu wewe unaweza ukatusaidia sisi, mimi na baba yangu. Lin Shin akamwambia ni ngumu kweli kweli, haiwezekani kwa sababu mimi sipangi hizo bei, ni bosi wangu anayepanga. Lakini dogo akamwambia kwamba naomba unichukue unipeleke nikaongee na bosia mwenyewe. Niongee na bosia niweze kunegotiate naye anipunguzie bei mimi. Sasa Lin Shin aliguswa kweli na kijana kwa sababu alimuona kijana kwamba ana determination kubwa kweli kweli. Yaani dogo ana mipango na ana uthubutu kweli kweli. Akamwambia sawa, usijali. Siku inayofuata sasa Lin Shin akawa amekuja na kumchukua kijana bwana na kuenda naye kwa bosia. Akamwambia mpeleke mwenyewe kwa bosia. Kamuingiza kwenye chuma yake nini ao bwana. Sasa walipofika kwa bosia, Liao Jia alishangaa kweli kweli bro. Alishangaa kwa sababu hajawahi kuona mtu akiishi vile. Maisha yalikuwa ni luxury pale yani. Sasa dogo alipokutana tu na bosia moja kwa moja, kitu cha kwanza alichoanza kukifanya ni kuanza kunegotiate, kubargain kuhusu price ya lile duka ambalo yeye anataka kulimiliki na baba yake. Lakini bwana bosia akawa amegoma, akasema haiwezekani. Akasema kijana, nisikilize, biashara na emotions haviendi pamoja hata kidogo. Mimi nikisema nikuonee huruma wewe leo, maana yake mimi ninaharibu biashara. Sasa inavyokuja kwenye upande wa biashara na huruma haviendani hata kidogo. Sasa pointi yake ni kwamba biashara zote ambazo zinaendeshwa na huruma huwa zinaenda moja kwa moja na kufeli. Sasa bwana bosia akaingia na kumpa kijana glass ya maji.
na kumwambia kwamba nitakufundisha namna ya kuondoa empathy. Akamwambia step ya kwanza ili uweze kuondoa empathy ni unashika glasi ya maji na kunywa maji. Ukinywa maji ukiwa unafumba macho, na ukishayameza yale maji unasema kwamba it's not my business, yani kwamba hainihusu. Sasa jioni ile bwana, baba yake akamuona mtoto wake akiwa anashushwa kwenye chuma, yani kwenye Rolls Royce na bosia mwenyewe, analetwa nyumbani, yani tajiri, mtu anayeogopeka ambaye anaweza kutoa roho yako dakika yoyote. Mshua akamgombeza mtoto wake na kumwambia kwamba tafadhali naomba ukae mbali mbali sana na bosia, kwa sababu kuna siku tunaweza tukaingia kwenye matatizo. Tafadhali naomba unisikilize mimi baba yako. Lakini Liao Jie akaona baba yake anaongea nonsense tu. Dogo akamwacha baba yake pale anaongea, akaingia chumbani kwake na kujifungia huko huko bwana, akimpotezea Mshua na kumwambia baba yake it's not my business. Kumbuka dogo amefundishwa na bosia kwamba ili kuweza kuondoa empathy ni lazima ahakikishe kwamba anasema alinihusu. Akamwambia baba yake makavu kabisa kwamba halimuhusu. Oya, imagine wewe ndo baba hapo bro. Sasa Christmas ikawa imefika bwana, na tunamuona Liao Tie akiwa yuko ofisini, anafanya kazi kama waiter. Na muda ulipofika kurudi nyumbani akawa amebeba baiskeli ile kwa ajili ya kwenda kumsurprise kijana wake bwana. Sasa bwana akamkuta dogo bado ana hasira hasira, yani hana furaha na nini. Mshua akawa amemkabidhi fuko la zawadi bwana. Na akati dogo anaangalia zawadi zake, tabasamu likaanza kumjia bwana. Mdogo mdogo tabasamu linaonekana. Sasa baba yake akamwambia, sasa ninaenda kukuonyesha surprise kubwa zaidi. Akamtoa nje ya nyumba na kumuonyesha baiskeli. Oya, dogo alifurahi bwana. Kusema ukweli, usiku ule mtu na baba yake walispendi ile usiku wakiendesha baiskeli mitaani bro. Noma sana yani. Sasa bwana, siku moja dogo akiwa ametoka shuleni, na kumbuka akitoka shuleni alikuwa anachukuliwa na baba yake, alafu anaenda pale mgahawani, kuna sehemu anakaa dogo anaendelea kufanya homework na vitu kama hivyo. Sasa akiwa anafanya homework akawa amesikia kwamba Lin Shin akiongea na mtu ambaye alikuwa ni adui mkubwa wa biashara wa bwana Bosia. Na kumbuka Lin Shin anafanya kazi na nani? Na Bosia. Bosia ndo bosi wake Lin Shin. Sasa leo anaongea na mtu ambaye ni adui mkubwa wa kibiashara na Bosia. Sasa dogo alikuwa surprised kweli kweli. Alikuwa surprised kwa sababu gani? Lin Shin alikuwa anaongea na yule jamaa kwa lengo la kumshusha na kumteketeza na kumpoteza kabisa kibiashara Bosia. Kumbuka Lin Shin anafanya kazi karibu kabisa na Bosia. Yaani alichokuwa anakipanga ni kumsaliti Bosia. Sasa dogo akawa amesikia kila kitu, akaondoka kwa haraka ili asije akakamatwa bwana. Sasa akati anarudi nyumbani na baiskeli yake, dogo akawa amekutana na Bosia pale pale kwenye kile kimgahawa, Bosia akiwa anapiga zake supu. Bosia alikuwa hapendi makuu pia. Alikuwa ni mtu hatari, lakini anaenda kula hata uswahilini bwana. Sasa dogo kata anapiga baiskeli yake, Bosia akamwambia acha baiskeli yako hapa, ingia kwenye chuma twenzetu tukatembee bwana. Akaingia kwenye chuma nyingine bwana siku hiyo. Sasa wakiwa kwenye chuma ya Bosia bwana, nakumbuka hiyo ni convertible, yani chuma iko wazi. Bosia akawa amepita sehemu ambako walikuwepo wale vijana ambao wamekuwa wakimuonea sana kijana wetu. Na Bosia alichokifanya akapunguza spidi kabisa, ili wale vijana wamuone kijana wetu akiwa kwenye chuma ya bosi bwana. Amekaa kiti cha mbele, amejiachia kweli kweli yani. Sasa baada ya kuona sura za wale wenzie zikiwa zinashangaa na kutoelewa kwamba imekuwaje, dogo alijisikia raha sana moyoni mwake kuona amewakomesha kweli kweli. Na dogo akaconfess na kuongea mbele ya Bosia kwamba anatamani sana siku moja awe kama Bosia, yaani awe na pesa, awe anaogopwa, awe anaheshimiwa na kila mtu mtaani. Bosia akamwambia, unadhani kuna jipya basi eh? Funguo ya hilo ni kuwa na pesa tu. Ukiwa na pesa utaheshimiwa, utaogopwa na kila mtu duniani, hadi mama yako mzazi atakuheshimu ukiwa na hela. Sasa muda ule dogo akawa amekumbuka kile alichokisikia muda ule kwenye mgahawa pale kwamba Bosia anataka kusalitiwa na Lin Shin.
Na muda huo Bosia alishtushwa sana na kile alichoambiwa bwana. Na unajua ukiambiwa na mtoto mdogo inakuwa ni kitu ambacho kina uhakika mkubwa kinoma yani. Oya, kama umefika mpaka hapa bro, ninajua umeipenda sana hii filamu, lakini nakuomba sasa usubscribe. Tafadhali subscribe kwenye channel yetu kwa sababu 80% ya mnaoangalia hizi filamu bro hamja subscribe. Oya, ninawakubali kinoma noma. Aya, tuendelee basi. Sasa siku moja bwana, Lin Shin kama kawaida ameenda kuonana na Bosia, na Bosia amemwambia aje ofisini kwake bwana. Sasa Bosia alikuwa amekasirika sasa kwa sababu binti anataka kumsaliti. Kwanza alimtia bonge la kofi bwana. Alimtia kofi kwa sababu inakuwaje na msaliti. Basi siku inayofuata jioni, baba yake na dogo akawa anarudi kutoka kazini. Na alipofika nyumbani kwake na kupaki baiskeli yake vizuri nini, akashangaa kumuona Lin Shin akiwa amesimama mlangoni kwake. Na Lin Shin alikuwa kusema kweli ameumia, ametandikwa na ana maalama usoni. Jamaa alikuwa na wasiwasi ni nini kimempata. Akamwalika na kumwambia karibu ndani tafadhali. Akamwambia shida ni nini? Lin Shin akamwambia kwamba nimefukuzwa kazi na Bosia. Nimemwelezea kila kitu na amenikatalia kila kitu, na amesema hajaniamini hata kidogo. Sasa Liao Jia akiwa chumbani kwake akawa amesikia kila kitu ambacho kilikuwa kinaongelewa kati ya baba yake na Lin Shin. Akawa amejisikia vibaya kwelikweli kwamba yeye ndiye sababu ya kufanya huyu mwanamama afukuzwe kazi na apigwe ya vimbe vimbiane usoni. Sasa asubuhi ilipofika, akati Liao Tao anapika chakula pale, breakfast nini, mwanae akamwambia kwamba baba, kuna mtu anayemiliki duka pale eneo la pili la barabara amefariki siku ya jana. Sasa duka lake liko wazi na nadhani linaweza ikawa ni sehemu nzuri sana sisi kuanzia biashara. Oya, kumbe yule jamaa alikuwa amekufa, amejinyonga bwana. Kama amejinyonga pale, ameacha familia yake inalia kweli kweli. Na ambulance ikawa imekuja imemchukua pale. Sasa dogo akaendelea kuweka msisitizo mbele ya babake kwamba baba, tuna advantage sasa kwa sababu lile duka sasa hivi lina vitu kibao. Tukilinunua lile duka tutanunua na kila kitu kilichomo mle ndani. Babake akamwambia, oya, usitumie advantage ya watu wengine kwa ajili ya kufaidika wewe mwanangu, Tutapata duka letu, tutaanza vizuri taratibu na hivyo yani. Dogo akamwambia kwa sura kavu kweli kweli, hiyo haituhusu sisi, yani it's none of our business. Kumbuka hilo neno aliambiwa na Bosia, na Bosia alimwambia utajiri unakuja ukiwa hauna huruma. Oya, baba yake akampiga kofi bwana, kumuona kwamba mwanangu amekuaje tena, Anajibuje hivyo kimaajabu ajabu. Sasa siku inayofuata tunamuona kijana kama ameenda tena pale pale ambapo amekuwa akionana na Bosia bwana. Akachukua stuli yake akakaa katikati ya barabara. Dogo alikuwa ana mbwembwe kweli kweli bwana. Na muda huo sasa akiwa amekaa pale, wale waliokuwa wanamkorofisha siku zote wakawa wametokea pale. Dogo akainuka kwenye kiti. Ana confidence za maana sasa hivi bwana. Akatembea akiwafuata bwana. Na ma confidence kweli kweli bro. Oya. Akaambia, nyie wapuuzi, mkinionea tena kuanzia leo au mkinisogelea nitawachana chana kama simba. Wapuuzi nyie. Haya, kimbia. Oya, washikaji walivyosikia yale maneno wakakimbia bwana. Kumbuka wamemuona dogo akiwa na Bosia, na sasa amekuja kuwachimba mkwala. Imagine awachimba mkwala watu ambao wakubwa kuliko yeye. Walikimbia kweli kweli. Na siku ile dogo alikuwa anamsubiri Bosia, lakini Bosia siku ile bahati mbaya hakutokea bwana. Sasa Liao Jiao siku ile akaamua kutoka na kwenda moja kwa moja kiwandani kwa Bosia, amfuate huko huko. Sasa dogo alipofika pale, neno lake lilikuwa ni moja tu, kumuomba Bosia awauzie, awamilikishe lile duka kwa bei ya chini. Lakini Bosia kama kawaida akasema haiwezekani kushusha bei hata kidogo, hata ufanyeje. Lakini sasa dogo ubabe ukamshinda bwana, akaanza kulia pale. Sasa Bosia alivyomuona dogo analia vile, akamkaribisha ofisini kwake ili aweze kumtuliza kwanza, maana dogo yalikuwa yamemshinda bwana. Kukaza kukaa kumemshinda bwana. Sasa wakiwa wamekaa, dogo ametulia na amejifuta machozi, halii tena. Bwana Bosia akakaa chini na kumwambia kwamba naomba nikukumbushe kitu kilichopita kidogo. Miaka ya nyuma kidogo alimkuta Bwana Liao Tiai, yani baba yake na huyu dogo, akiwa hospitalini, na by chance tu wakawa wameshare lift moja, na siku hiyo ni siku ambayo Liao Jia alikuwa amezaliwa, yani yeye alikuwa amezaliwa bwana, na baba yake yani Liao Tiai alikuwa amefurahi kweli kweli baada ya kupata mtoto wa kiume bwana. Kusema ukweli, baba yako alikuwa na furaha kweli kweli, lakini baba yako akazuia furaha yake kwa sababu mimi Bosia, mama yangu alikuwa amefariki siku hiyo. Yaani wewe ulikuwa unazaliwa na mama yangu alikuwa anafariki siku hiyo. Bosia akasema kwamba mimi sikusema kwamba nina huzuni kuhusu kifo cha mama yangu, lakini roho nzuri na huruma aliyokuwa nayo baba yako juu ya mzazi wangu aliyefariki ilinifurahisha kweli kweli. Na baada ya kumalizia hiyo story, Bosia akasema kwamba nimekuhadisia hiyo story kwa sababu mama yangu pamoja na wewe mna share siku moja ambayo ni ya muhimu kweli kweli. Mama yangu alikuwa anafariki siku hiyo, lakini wewe ulizaliwa siku hiyo. Lakini kitu kingine alichosema ni kwamba baba yako pamoja na mama yangu pia walikuwa na shida moja. Mama yangu ni mtu aliyekuwa anajali sana kuhusu watu wengine, na baba yako pia alikuwa anajali sana kuhusu watu wengine, nilichokigundua siku ile, kwa sababu alijali kuhusu mimi. Sasa mimi hiyo mindset naichukulia ni mindset ya loser. Yani loser, mtu ambaye hawezi kitu chochote, maskini, na ukiwa na roho nzuri kiasi hiko unakufa maskini. Sasa baada ya yale mazungumzo, bwana Bosia akaamua kumwendesha dogo amrudishe nyumbani bwana. Sasa wakiwa ndani ya ile gari, Bosia akaanza kumwambia kijana kwamba mama yake alikuwa ni maskini kweli kweli sana, wa kutupwa, na haikujalisha kwamba yeye Bosia amezaliwa kwenye umaskini, lakini yeye aliamua kufanya kazi kwa juhudi kweli kweli na bila kuchoka, ili tu aweze kubadilisha maisha yake na ya familia yake. Na kilichomsaidia zaidi ni kuondoa kuwa na huruma na roho nzuri na upuuzi kama huo. Sasa wakati wanaendelea kuongea, dogo akachukua CD pale na kuwasha mziki kwenye gari bwana. Sasa ule mziki ukamkumbusha nyuma sana bwana Bosia. Bosia akakumbuka akiwa mtoto mdogo maskini kweli kweli, hawana hata hela ya kula siku zingine, na sio hela ya kula tu, hata makazi ilikuwa ni ngumu yeye na familia yake. Kusema kweli ilimgusa kweli kweli, na ile kumbukumbu ya maisha yake yale ya nyuma ikamfanya bwana Bosia asimamishe gari kwa haraka sana. Na kusema kweli hapo akawa amegundua kwamba yeye pamoja na Liao Jiao wanashare kitu kimoja, na kumwambia kijana, umeugusa sana moyo wangu na umenikumbusha sana mbali. Lakini muda ule sasa Liao Jiao akamwambia Bosia kwamba kusema kweli nimebadilisha mawazo yangu, nikiwa mkubwa sitaki kuwa kama wewe. Kusema kweli yale maneno yakamfanya bwana Bosia awe speechless, yani aishiwe na maneno ya kuzungumza. Kwa nini? Kwa sababu anakumbuka hayo maneno hayo hayo ambayo ameambiwa na udogo, alishawahi kuambiwa na mtoto wake yeye mwenyewe wa kumzaa, na huyu mwanae alishafariki, na hayo maneno aliyazungumza kabla kijana hajafariki. Na bwana Bosia kusema kweli, kuanzia pale akaanza kufikiria kwamba mimi kweli nina roho mbaya bwana. Nina roho mbaya kweli kweli. Basi akamwendesha dogo na kumfikisha mpaka nyumbani kwao, na akawa ameamua kubadilisha mawazo yake na moyo wake akawa ameulainisha kweli kweli, na kumwambia kijana kwamba amekubali kuwakodisha, kuwapangisha lile duka kwa bei ya chini zaidi. Akamwambia kwamba kesho mwambie baba yako aje nione, ni discuss naye kuhusu gharama na namna gani mtakavyolipa. Oya, dogo alifurahi kweli kweli, alifurahi sana na hakumwambia kitu baba yake. Akawa anakula pale, alafu baadaye akaenda kuandika note kwenye notebook kwamba baba, wewe ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu, na ninakuhakikishia kwamba ile ndoto ya mama sasa wakati wa kuitimiza umefika bwana. Sasa bwana we, kama alivyoahidi, jioni inayofuata bwana Bosia akawa ameenda pale mgahawani kumtafuta baba yake na kijana wetu, na alipomkuta akamwambia, sikiliza kijana, watu waliokuwa wanamiliki lile duka nimewafukuza, na sasa ninakukabidhi lile duka, nitapunguza bei kadri ya nyinyi mnavyohitaji. Lakini Liao Tai akakataa, akamwambia Bosia, tafadhali, hapana, haiwezekani.
Naomba uwaruhusu wale watu waendelee kuishi pale. Unajua wenzetu wale maduka yao kwa nyuma wanaishi wenyewe, alafu mbele ndo duka lao bwana. Akaambia kumbuka baba yao amefariki juzi tu, leo unakuja kuwafukuza kweli? Mimi kusema kweli hiyo siwezi kukubaliana nayo. Oya, kusema ukweli bwana Bosia alishangaa sana. Alishangaa kwa sababu hajawahi kuona mtu kama Liao Tiai. Yaani jamaa miaka yote hiyo bado hajabadilika tu. Anawajali wengine kuliko maisha yake yeye mwenyewe. Sasa Liao Jia baadaye jioni, baada ya baba yake kurudi na kupewa taarifa kwamba Mshua amegoma na kukataa ofa ya Bosia, dogo alikasirika sana. Machozi yakamwagika kinoma. Yaani oya bro, alikasirika kinoma. Akachukua baiskeli yake na kuondoka, akaenda moja kwa moja mpaka kule kwenye park bwana, huku akilia kinoma. Sasa baba yake akawa amemfuata mwanae bwana, na amekaa naye pale na kuanza kumuelezea kwa nini ameamua kuikataa ile ofa. Dogo kusema kweli naye roho ya ubinadamu ikawa imemwingia, akawa ameelewa kile alichoelezewa na baba yake pale bwana. Sasa miaka mingi ikawa imepita bwana, Liao Jia ameshakuwa mtu mzima na kusema kweli dogo amekuwa very successful. Na sasa hivi yeye amekuwa ni architect na anafanya biashara kubwa sana ya real estate, yani biashara ya nyumba na makazi na majengo na vitu kama hivyo. Wale mnaofahamu maana ya real estate, ndio? Sasa na kampuni yake ilikuwa iko specialized kwa kujenga nyumba ambazo ziko affordable kwa watu ambao wana maisha ya chini kabisa. Sasa wakati wapo kwenye kikao, kwenye Zoom call, yeye na wenzie, mwenzie mmoja akalalamika kweli kweli kwamba Liao Jia amekuwa na tabia ambayo haifurahii ya kujenga shule ya bure. Yaani hiyo shule wanafunzi wanaenda kusoma bure kwenye makazi ambayo wamekuwa wakijenga na kuyauza kwa watu ambao hawana pesa za kutosha bwana. Yaani jamani kwamba alikuwa na roho nzuri hadi wafanyakazi wake wanamlalamikia kwa kuwa na roho nzuri. Oya, ni noma. Ukiwa na roho mbaya wanakulalamikia, ukiwa na roho nzuri wanalalamika. Ni binadamu bro. Sasa bwana Liao Jia alivyosikia vile, alichokifanya akachukua glasi yake ya maji, akanywa maji na kusema kwamba it's none of my business. Kumbuka alikojifunza hiyo style. Oya, hii movie inatufundisha kwamba haijalishi umezaliwa kwenye umaskini kiasi gani, Kumbuka kwamba roho mbaya haisaidii. Hata ukiwa na roho nzuri utafanikiwa tu bro. Cha msingi ni kusimama kwenye misingi ya mafanikio na kwenda nayo. Oya, kama umefika mpaka hapa mwisho, ninakupenda, ninakukubali kinoma noma mwanangu. Lakini zaidi ya yote naomba ulike filamu hii na pia usubscribe kwenye channel yetu. 80% ya mnaoangalia hizi filamu hamja subscribe. Oya, subscribe mzee.